Okay, naam, ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to our Gulf Online Media and my name is Jackson 254 TV. Karibuni.
Hello guys, welcome to our show. I'm TNC Kenya.
TNC, welcome. Naam, with us here guys, tuko na the Ivano TV. Welcome our queen. Thank you so much. Karibu.
Na mpenzi mtazamaji, tuko hapa leo, tumerudi siku ingine na tunataka kuongelelea hii story yenye inaendelea na kusambaa kwenye mitandao ya Muhammad bin Mursal. Muhammad bin Mursal amekuwa akitrend pale, na ukiangalia pale kwa comment section utapata ni domestic workers wenye wamejaa huko from Uganda, Rwanda, Kampala, yani kila mahali mpaka wa Ethiopia, Philippines, Bangladesh, yani Indonesia wamejaa hapo wakisema this is what we want to do, mmoja wetu akiaga katika nchi za Uarabuni akiuliwa na huko. That is why tumeonelea ni vizuri na pia sisi tukuja hapa kwa ajili ya kuongelelea hayo maneno. Na huyu mwenye aliuliwa anaitwa Mohed bin Abdallah bin Mose Al-Yam. Sasa huyo na wote wawili kumbuka ni makazi. Na story mingi ukienda pale kwa Saudi Gazette ama ukienda pale kwa internet utapata story ni tofauti. Kuna wale ambao wanasema oh, ilikuwa accident. Kuna wale wanasema oh, alipelekwa kwa forest. So guys, the reason is to why we are here. Tunataka tu tuongee na nyinyi, mtuambie ni kwa nini mnafikiria hayo yote yalitendeka. Ni kwa nini mnafikiria ya kwamba Musa awa hii side, yani unaona Muhammad huyu cousin yake mwenye alimuua, alafu Wasaudi wakaungana wote wa Najran wakaenda kumuomba msamaha familia yenye iliyofiwa, na wakakataa huo msamaha. Tunataka kujua ni kwa nini walikataa kuitikia huo msamaha. Kwa sababu tunaona video pale wakilia, wakitoa mpaka hizi vitu zao, wanatoa mpaka hizi madhobu, wanaweka hapo chini, wanachukua visu, wanadungisha chini, wanalia wazee, wanapeleka mpaka pesa kwa huyo mwenye aliuliwa, kwa familia yake, wanapeleka mpaka magold, very expensive gold, lakini hakuna msamaha eh? Sasa ndio maana tuko hapa na leo tunatumia Kiswahili version juu hizi ni za nyumbani, tunataka hizi zikuwe za nyumbani kwa leo, au watu wengine hata Uganda wasisikie, lakini mkumbuke Uganda kuna wenye wanasikianga Kiswahili. So we as Gulf Online Media, this is the reason as to why we are here. Yeah.
Naam, thank you so much. Thank you so much Ivano. Kama vile mmeweza kusikia guys, huyu Mr. Muhammad guys aliweza kuchinjwa vibaya sana. Aliweza kuchinjwa vibaya kwa sababu ya negligence. Negligence yake inasemekana kwamba huyu mtoto amekuwa na mzaa mzaa sana. Amekuwa akifanya vitu akiambiwa na wazazi asikii. Watu wamekuwa wakimuona pia wakiona hata wazazi wake wakimwambia na huyu kijana wako mbona anafanya hivi? Lakini unajua watoto wa matajiri vile wana behaving, hakunanga kitu wanaonanga ikiwa ngumu. Huyu kijana anajulikana TikTok, huyu kijana anajulikana mpaka kwa mtandao, huyu kijana anaimba. Watu wengi wamekuwa mkiona hata kwa TikTok alikuwa anacheza ma games na mavijana wenzake. Na hizi ma games watu wanachezanga kwa TikTok hizi. So ni mtu alikuwa anajulikana sana, ni mtu alikuwa ni msanii yani, alikuwa kama msanii hivi. Na this is the reason why familia yake walionelea ama nchi kwa jumla ilitaka huyu kijana asamehewe kwa sababu alikuwa ni influencer, alikuwa ni influencer kando na yeye kukuwa ni ana kwanza ndo ni kukuwa na zile tabia mbaya, but alikuwa influencer na watu kata kama Korani iko very strict aje, walijaribu kwanza kuomba serikali iweze kurevisit hiyo article yenye inasema ya kwamba if you kill by the sword you die by the sword. So walijaribu kuplead na government, wakaambia government tafadhali, we are ready even to hata familia ya watoto wanaweza angalia waone kijana ni mtu ambaye anajielewa na huyu juu ashakufa, hakuna haja wamfanyie hivi. Sisi tumekubali hata kutoa, walienda na magold, walienda na mapesa mingi sana, waliambiwa hata wanemu kitu yoyote ingine yenye hawajakuja nayo wanawapatia.
kuliko tu waue kijana. Wali plead, wali plead. Na unajua inasemekana huyo kijana baba yake ni bilionea na yeye ndio alikuwa anategemea labda atachukua ukombozi. Yeye ndiye atakuwa the heir apparent, yani yeye ndiye atachukua biashara ya baba yake. So unajua walijaribu sana kusave maisha yake, lakini ikashindikana guys. So waliweza kusema ya kwamba watu waliweza kusema ya kwamba hapana, kwa sababu nchi ya Saudi Arabia ndiyo headquarter ya Waislamu na hao ndio nchi ambayo ni takatifu zaidi duniani kulingana na vile ambavyo wanasema. Walisema kulingana na hii maombi wanga tunazunguka kwa Kaaba pale, kwa Kaaba pale, kwa ile nini, ile nini wanga wanazungukanga ile inakuanga Maka, wanazungukanga hiyo kwa sababu ya kuomba Mwenyezi Mungu, na ili ndio Mungu aweze kujibu maombi yetu. Yeye si ndiye aliandika pale katika Qur'ani ya kwamba ukiua unauliwa. Tukisipoua tutakuwa tunaenda against nini dini yetu, na sisi juu tunaombanga sana, itabidi tumchinje ndio hii story iishe. Na hivyo ndio kwa, na pia King naye akasema ni kweli lazima auliwe. So guys, kabla tujapatia Passive hapa aongee, ningependa kuwaomba Wakenya, wale Wakenya wote wenye mko kwa nchi ya Waarabuni, tafadhali learn something from these incidents. Mnauana huko, mnakunywa pombe, mnafanya vituko, mnapigana, mwingine anaua mwingine kwa barabara, exactly kama venye huyu amefanywa. Sasa una expect kama hao wanafanyiwa mtu mwenzao hivyo, wewe watakufanyia aje? Na wakati mtu anafanya makosa anashikwa, mnaanza kusema oh, wamwachilie aenda afanyiwe nini, afungwe kwao. Iwezi kuwa hivyo, kwa sababu lazima wakuhukumu huko, ndio wao wenye watu wengine wenye mlikuwa na wao waone, ndio waogope, wanung'uniane, wasemezane kwa masikio, hey, we umeona venye nani amefanyiwa, so tusirudie, wa change. So guys, karibuni sana mazee, mazee, I hope mmetupata vizuri. It is not easy. Yes, Passive. Welcome.
Thank you so much. Ivano, swali yako imekuwa ni mbona hawakumsamehea? Hawakumsamehea cause acha nikwambie Ivano, death is so so painful. Na hata huwezi lipa mtu cause that pain yani inakuanga ni ile pain, yani hata we mwenyewe tuseme maybe mtu wako wa karibu amekufa, hata we mwenyewe unaweza tamani tu ukufe, usiwahi sikia hiyo uchungu tena. It's very very painful. Kitu ya pili ni funzo pia kwa watu wengine. Hii sasa unajua watu wengine wameona hii, by the way hata wamefanya vizuri because this thing it's all over Kenya, Wakenya wameona, yani hakuna mtu hajaona. So hiyo ni funzo. Mtu mwingine mwenye
Yeah, so guys, ni ukweli na imeuma sana hiyo kitu. Mimi yani according to me, mimi siwezi penda yani kuona mtu akiuliwa. Kama ningekuwa yeye ningesema apewe second chance. Yeah. So endelea Lucy.
Yeah, for me, mimi chenye naweza sema yani nikiact kama sasa ni familia ya mtu mwenye ameuliwa, mi kwangu pia mimi naweza sema afanyiwe tu, auliwe. Mi naweza sema tu auliwe cause I know how death is painful, na pia ndio ikuwe funzo pia kwa watu wengine, ndio hiyo kitu yani imalizwe kabisa, cause unaona hata Wakenya wenzetu wako jana juzi nimeona video ya msichana anachapwa nje, Waarabu ndio wanakuja hapo kumwangalia, kumsaidia. Msichana amechapwa na wasichana, anachapwa, yani anachapwa msichana, anamwambia wewe utajua mimi ni nani, na anamchapia nje, na hata haogopi, hata watu wakikuja anaendelea tu kumchapa. So hiyo ni kitu gani? For sure it's good at least to run, cause pia Wakenya mimi acha niwaambie, usifikirie ukuje huku Arabuni, rules za Kenya utaziacha Kenya. Mahali utaenda utakaa huko na rules za huko ndio zitakuguide. So watu wa Saudi wakiuliwa, wewe ukiuana pia wewe utauliwa tu hivyo, utanyongwa. So it's good to be very very careful. Let's always be our sister's keeper or brother's keeper. Usiwahi jipata mahali kama hapo. Yeah.
Yeah, so guys, naona watu wetu ambao ni wa Kenya wamejaa huko kwa hizo video za Waarabu wakiongea matusi, wakiongea mingi huko. Mumesahau kwamba Saumu after kushikwa anagoja kesi yake, bado ako seli ya Saudi Arabia. Mumesahau hivyo. Tusiwachekelee, musipige nini sana, eh? Tukumbuke pia Saumu ako hapa bado amezuiliwa. Kairetu sasa mwenye alifanya Saumu auwe Maureen, pia yeye muliona alishikwa, na to make the matter worse, Akashikwa na dawa za kulevya, eh? Na mimi unajua kuna video tulieka ya Francis Mushiri mwenye bado amezuiliwa hapa Saudi Arabia. Mamake alikuwa anatuambia kama tunaweza msaidia vile mtoto wake atatoka, Na tukaenda live, tulienda live Facebook, eh? Na watu, I thank God kwa sababu kuna watu walikuwa wanaelewa Saudi Arabia sheria ni nini, eh? Mtu kama amefungwa Saudi Arabia na ni Mkenya, there is no way hata CS mwenyewe Alfred Mutua hana uwezo, hana haki ya kuja from Kenya to Saudi Arabia to withdraw kesi ya Mkenya hapa. Hapa Saudi Arabia sio kama Kenya. Saudi Arabia sio kama Kenya, my friend. Angalia video ya Muhammad imesambazwa kila mahali. Ni nani hajaona Muhammad akinyongwa? Kama huyo ni citizen by birth, what about Saumu wetu? Saumu wetu mwenye after kuua katikati ya barabara Saudi Arabia Riyadh, alishikwa. Walimshika, lakini wao ni wazuri kwa sababu hawakuonyeshana ni nini. Wewe unafikiria atafanyiwa nini? Kama wanafanyia Musaudi mwenyewe mwenye hako na pesa, pesa zinamwagika kama matamu. Wanamuhang, anakufa on the spot. Wakenya, kama unajua uko Saudi, tafadhali ninakuomba tu ufanye kile ambacho kiliwaleta. Munakumbuka ile video ya ule mtoto mwenye aliingia kwa swimming pool hapa Saudi? Mkenya wetu alikuwa anaenda kuuliwa, lakini CCTV ikamuokoa. Do you remember that video? Kama sio CCTV angekufa tu kifo ya bure. Na ni according to sheria za hapa, according to what is written in Quran. Hakuna kuhepa guys. Kwa hivyo tafadhali, kama unajua unafanya kazi hapa Gulf, akiomba Mungu sana, omba Mungu sana. Hata kama uko na boss wazuri aje, hata kama unafanya kazi kwa mashek, tafadhali omba. Hawa watu hubadilika. Shetani ako kila mahali. Kwa hivyo tuombe kabisa na tukumbukane kwa maombi. Na Wakenya, wacheni niwaambie, tukue na upendo, tutafute jinsi yenye tutakaa kama Wakenya, tukue na umoja, tuungane, tukue kitu kimoja. Wakati ambao Mkenya wetu amepatwa na shida, kuliko kumchamba, tunamtafutia solution na tutaenda mbali. The reason as to why Wakenya wengi sana huwa hawafaidiki na hizi pesa za Gulf. Mimi I know watu wenye wamesomesha watoto wao na pesa ya Gulf, wamejenga na pesa ya Gulf, wamejengea wazazi wao na pesa ya Gulf. Watu wengi wamefanya mambo mengi na hii pesa ya Gulf. Lakini wale watu wenye hawajafanya kitu na pesa ya Gulf, wenye wanashinda kusema pesa ya Gulf haisaidii, ukifuatilia ni wale watu wanataka tu kukosanisha watu kila saa, wanataka tu kukosanisha watu kila saa. Mimi nasemanga ule mtu mjanja, hata ukipata Jackson akichambwa mahali, kama Jackson ni mzuri na ako na akili, Jackson hata ingililia hapo ama aende address mwenye alikuwa anamchamba, lakini hiyo nguvu atatumia, ataambia Mungu nipiganie, hizo vita sio zangu, we nipiganie tu. Lakini ule mtu mjinga ataenda afungue live, oh, una address nani wewe? Unani address mimi, utajua mimi ni Team Strong, eh? Hizo vitu tuache, tukue na umoja Team Strong. Let's just spread peace, unity and love, please.
Yeah, thank you guys. I think mmeweza kusikia vizuri, na kama mimi Jackson nitawacha tu kwa kuambia kwamba niko na cases nyingi sana. Kama wewe unanifollow na wewe ni msichana unafanya kazi Gulf na kuna kesi yako umeniletea kwa meza na sijaiongelelea, si ati sitaki kuiongelelea guys. Mi najulikana kama mtu wa kuanika na huwa naanika watu ili uweze kubadilisha watu, unaona. Nataka tumulike wale wabaya ndio wale wazuri waishi na amani. Hebu imagine wewe ni msichana ambaye ni kemboi na unaishi na dalala mbaya. Dalala mwenye ambaye anawaambia mwende mjiuze ndio mumletee pesa. Dalala mwenye aendangi kazi anataka nyinyi mfanye kazi, mlipe stima, mlipe maji, mlipe wifi akiwa tu amekaa. Alafu wakati nyinyi wenyewe mnafika mahali labda mnamquestion, anasikia vibaya, anaanza kuwaongelesha na kufukuza mpaka nje usiku, na mnajua tu vizuri nyinyi ndio mnalipa nyumba na nyinyi ndio mnalipa kila kitu. Hiyo sio poa. Wakati mnaniletea kesi kama hizi inanihuzunisha sana, wakati mimi huwa nawahitaji amko, unaona. Lakini kama mngekuwa tunashikana hivi tuko kitu kimoja, sasa hivi kungekuwa kunakuwa tuna shida hivi, unasema tuko na Ivano, hebu tukimbie kwa Jackson, tukimbie kwa fulani, juu watengeogopa. Lakini sasa nyinyi mnawa protect, na wakati mnawa protect, wakati mnapata shida inakuwa ni vigumu kusaidiwa, juu serikali hapa haitawasaidia, embassy hapa haitawasaidia wakati mnapata shida. Ni sisi ndio tutaongelelea na nyinyi ndio mambo yenu itasikika. Hakuna mtu hapa hivi mwenye ako na courage kama zetu. So mjue hii station ni yenyu na you are here to stay and we are also here to stay. So mimi sina mengi guys, wacha tumalizia hapo. Najua mambo ni mengi. Passive, sijui kama umenipata.
Yeah, nimekupata. And for me, I want to say thank you so much guys for being part of these channels. Tunawapenda sana. Yeah, and let us wide. I don't know, Ivano, uko na kitu ya kuongezea? Yeah, so guys, let us wide. Tunawapenda sana. Kindly subscribe to our channels na tuendelee kuelimishana. Just share your thoughts in the comment section na tutafurahia sana. Much love and bye bye. Tunawapenda.
Thank you.
Bye.
Asante sana.
Thank you.